Sasa katika moja ya faida ya nyiradi, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sitrun, wa fi riwaya satru baina aini aljinn wa bani adam au wa bani wal ins, kinga iliyopo kati ya macho ya majini na macho na wanadamu. Na sasa hivi Sheikh ametusomea katika rakaa ya kwanza, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinn, majini walikwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, wakamsikiliza Mtume, ametusomea hapa Imam, wakamsikiliza. Walipofika pale wao wenyewe majini wakaambia ansitu, jamani, msikilizeni huyo. Wamemkuta Mtume anaswali katika Wadi Nakhl, katika Wadi Nakhl anasoma Qur'an. Wakasema bana, ndio yule tuliyeambiwa na mitume waliotangulia kwamba kuna mtume atakuja na maneno yenyewe ndio haya. Wakasema huyu jamaa tumtafute, tumsikilize. Kwa hiyo katika Wadi Nakhli walimsikiliza, na mtume akateremshiwa aya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, ikateremka aya katika suratul Jinn. Lakini mwishoni wakamfata mtume Maka. Walipomfata mtume Maka alayhi salatu wassalam, wakamwambia tunakuomba uje kutupa mawaidha. Jini huyo, tunakuomba uje kutupa mawaidha, kama vile Masjid Qiblatain wamenipigia simu wakamwambia, Sheikh, tunaomba utuandalie mada, kuna mihadhara. Siku hizi hamna mambo ya kumfuata mtu, labda mkutane njiani. Siku hizi tunakuingia kwenye simu unampata mtu. Nikamwambia sawa, niko tayari. Sasa wale majini walimfuata mtume. Mtume akawaambia masahaba, man yusahibuni, nani atakayenifuata? Nani atakayenifuata? Masahaba wote wakakauka. Akamwambia jamani, nimealikwa, jaani da'iyun min aljinni, amenifuata mtu kiumbe katika majini, wanataka darasa, mnasemaje? Nani anisindikize? Masahaba wote wakakaa kimya. Unafahamu mchezo wewe kwenda kwenye mawaidha kwa majini wewe? Anakuja jini anamwambia Sheikh Rusaganya, naomba na Sheikh, alafu naambia Sheikh Ali, mimi nimealikwa na majini, twenzetu. Tena majini wenyewe sijui tutakutana nao, wewe nifuate tu. Majini kweli au wapi? Sasa hapo inakuwa sasa mtume alifuatwa na majini. Alipofuatwa na majini pale Maka, akaondoka pale nyumbani kwao ambao ni katika Wadi Bani Hashim, Shi'bi Bani Hashim, ambayo nyumba yao mpaka leo ipo. Nimerudi haji tarehe 21 mwezi uliopita wa saba. Tuliondoka tarehe 30 mwezi wa 6 2022, na haji alhamdulillah imekwenda salama. Tumerudi tarehe 21. Sasa katika kuwatembeza mahujaji nimewapeleka nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa. Akamwambia la tabrahanna khatak, tafadhali chonde chonde usiondoke hapo hapo hapo. Abdullah ibn Mas'ud anasema alikuwa anaona kama vile wadudu, wanyama, moto unashuka huu, sababu majini ni viumbe wa ajabu sana. Na majini Allah amewapa uwezo, wanajibadilisha wanavyotaka. Na majini wana umri mrefu kuliko sisi wanadamu. Na majini wana uwezo ambao Mungu amewapa wa ajabu sana. Lakini wanakaa wapi? Majumba yao yako wapi? Wanazikana wapi? Ukitaka kujua makaburi ya majini, mtafute jini mwenyewe, mwambie eti mnazikana wapi, afu uone hiyo ngoma hiyo. Kuna mambo mengine hayaulizwi, yaache, yatakusumbua. Sasa wakamfuata Mtume, na mimi nimewapeleka mahujaji safari pale. Ni kawaida kila mwaka huwa nawapeleka. Nikawapeleka pale, nikawaonesha. Tumekwenda katika muda ulikuwa si wa sala, tumekuta msikiti ulikuwa umefungwa, sababu tangu ilipoanza corona hivi sasa kuna baadhi ya sheria misikiti mingi hasa maeneo ya Maka na Madina, yale maeneo ya historia mnaikuta inakuwa imefungwa. Mkienda wakati wa sala inakuwa imefunguliwa. Kwa hiyo tukafika pale nikawaonyesha. Sasa Mtume alikwenda akawasomea Qur'ani pale. Pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Msikiti ule haujajengwa na majini, na msikiti ule haukuwepo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa umeitwa Masjidul Jinni kwa sababu pale ndipo Mtume alipokutana nao majini live. Mtume akawapa dawa, akasema nao, akawalingania majini. Wapo waliosilimu na wapo majini waliokataa kusilimu. Na Qur'ani inasema lan nushrika birabbina ahada. Walipoondoka pale wale majini wenyewe wanaambia bana, kuanzia leo mimi hapana, simshirikishi Mungu sana tena.
Nimeshaacha. Sasa tusiende sana huko kwa majini, maanake hata humu ndani wapo, humu ndani, hapa ndani wapo majini na wananiangalia vizuri, mimi siwaoni, lakini na uhakika 100% wapo, kwa sababu wapo majini ni Waislamu wamesilimu na wapo katika salatul maghrib na wanasikiliza darasa sasa hivi. Na kuna majini wengine wapo nje hawaswali kabisa, na wapo majini wakabaji wakabaji kabisa, na wapo majini wapiga oxygen, na wapo majini, yani majini wapo chooni hapa, vyoo vyote hivi duniani, hata vyoo vya hoteli 5 star, hata ikiwa United States ile hoteli, mle ndani wamo majini. Kwa hiyo anakuwa ni jini kule kule wa USA. Sasa inawezekana jini wa hapa akawa mbongo au akani, lakini ni jini wa bongo. Lakini majini wana uwezo wa kutembea, anaweza kutembea kutoka hapa mpaka Kigoma ndani ya muda wa nusu saa. Mungu amewapa uwezo huo. Sasa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sitrun, riwaya nyingine satrun ma baina aini ljinni wa bani Adam, kinga iliyopo kati ya majini na wanadamu ni pale unapovua nguo useme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu soma uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Ha, soma uradi huo peke yako tena. Ukishasoma uradi huu wakati unavua nguo, jini atakuona lakini hakusogelei na wala hakuchezei. Hivyo tukiushikaji ushikaji bila kumtaja Allah, jini anakutachi kama smartphone, anakugeuza we techno, anakutachi tu chwa chwa chwa, anakuingia kwenye YouTube, anakugusa kwenye nini, Instagram, anakugusa kwenye nini, anakupeleka mpaka kwenye Play Store, jini anakuchezea. Sijui mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana wakati mwingine tuna mambo mengine yanatutokea. Majini tatizo ni wengi sana. Inapofika wakati wa saa 10 na wakati wa maghrib, majini wanakuwa wengi sana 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 barabarani, wanatembea sana sana, majini wanakuwa wengi. Na ndio maana Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam, umri kwa mtoto kama huyu, inapokuwa majira ya jioni tunatembea nao, lakini sio sahihi. Na ndio maana utaona hata baadhi ya homa homa nyingine za ajabu ajabu zinatupata majira ya jioni jioni hivi, sababu wanakuwa majini wako wengi sana. Alafu wapo majini ambao ni madalali, yani yeye unamwambia akamfanyia yule jamaa bifu na anakwenda kumfanyia bifu kweli. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu anaumwa, unaweza kumkuta lakini ametumwa. Na siku nyingine anampa masharti tu, bana, ukifanya hivi na mimi nafanya hivi. Kwa hiyo huo ni uradi wa kuvua nguo. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma uradi huo tena tena. Ishi na uradi huu kuanzia leo mpaka umri wako wote. Kila unapotaka kuvua nguo soma namna hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inawezekana leo usiku akakushangaa asema, huyu jamaa vipi huyu? Maanake atakuangalia, lakini kukutachi tena kama smartphone hawezi. Tayari